Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba Putin ameahidi sitisho la mapigano iwapo Ukraine itatii masharti. Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya leo ameahidi kuweka sitisho la haraka la mapigano nchini Ukraine na kuanza mashauriano iwapo Kiev itaanza kuondoa wanajeshi wake kutoka kwenye mikoa minne iliyochukuliwa na Moscow mwaka wa 2022 na kusitisha mpango wa kujiunga na NATO. Masharti hayo hata hivyo huenda yakawa ni magumu kwa Kiev ambayo inataka kujiunga kwenye muungano huo wa kijeshi huku ikiomba Russia kuondoa vikosi vyake ndani ya Ukraine. Ukraine bado haijajibu mapendekezo ya Putin. Matamshi yake yamekuja wakati viongozi kutoka katika mataifa saba yaliyoendelea wakikutana nchini Italia, huku Uswizi ikijiandaa kuwa mwenyeji wa viongozi kadhaa wa dunia mwishoni mwa wiki hii, isipokuwa wale kutoka Moscow, ili kujadili hatua za kwanza kuelekea amani nchini Ukraine. Marekani pamoja na Ukraine wiki hii wametia saini mkataba wa kiusalama wa miaka 10 ambao wameusifu wakisema ni hatua kubwa kwenye ushirikiano wao. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba jeshi la Sudani limeua kamanda wa RSF kule Darfur. Jeshi la Sudani limesema siku ya leo kwamba limemuua Ali Yayogo Gabrili, kamanda wa ngazi za juu wa kundi la kijeshi la RSF ambaye alikuwa amewekewa vikwazo na Marekani wakati wa mapigano kwenye mji uliozingirwa wa Al-Sharifu kaskazini mwa Darfur. Gabrili alikuwa ni kamanda mkuu wa RSF huko Fashil, mji mkubwa wa mwisho katika mkoa wa Darfur nchini Sudani ambao haudhibitiwi na RSF. Jeshi la Sudani limesema katika taarifa kuwa Yakobo ameuliwa wakati mashambulizi ya RSF yalipozimwa mapema siku ya leo na wanajeshi wake na wale wa ushirika waliokuwa katika mapigano sambamba na wao kutoka katika makundi yaliyokuwa ya waasi yasiyo ya Kiarabu kutoka Darfur. RSF imekuwa ikiuzingira mji wa Al-Fashir, mji wenye wakazi karibia milioni 1.8 kwa wiki kadhaa sasa, wakati maafisa wa ngazi za juu wa Umoja wa Mataifa wakionya kuwa ghasia hizo huenda zikapelekea kusambaa kwa ghasia za kijamii. Na twende kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba mahakama ya Israeli imeongeza muda wa Al Jazeera kutorusha matangazo nchini humo. Wanasema mahakama ya Israeli siku leo imethibitisha na kuongeza muda wa siku 35 kwa serikali kufunga kituo cha television cha Al Jazeera chenye makao yake Qatar, wizara ya sheria imesema. Al Jazeera ambayo hutangaza kwa lugha ya Kiarabu pamoja na Kiingereza, huduma zake zilizimwa nchini Israeli kwa muda wa siku 45 kuanzia mapema mwezi uliopita. Serikali ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwa muda mrefu imekuwa na mgogoro na Al Jazeera, lakini hali hiyo imekuwa ni mbaya zaidi baada ya kuzuka vita vya Gaza Oktoba mwaka jana. Wizara ya sheria imesema mahakama katika wilaya ya Tel Aviv imethibitisha maelekezo ya waziri wa mawasiliano kusitisha urushaji wa habari wa kituo hicho cha utangazaji cha Al Jazeera, kufunga ofisi zake nchini Israeli, kuzuia fursa ya kuingia kwenye tovuti zake na kukamata vifaa vyake. Ufungaji huo umeathiri matangazo kutoka katika eneo linalokaliwa kimabavu na Israeli huko katika Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza, ambako Al Jazeera inaendelea kutangaza kuhusu vita vya Israeli na wanamgambo wa Kipalestina pamoja na Hamasi. Bunge la Israeli mwezi Aprili lilipitisha sheria inayoruhusu kupiga marufuku vyombo vya habari vya kigeni vinavyoshukiwa kudumaza usalama wa taifa. Na nchini Niger tunaambiwa kwamba Niger imeondoa kinga ya kutoshtakiwa kwa rais wa zamani. Mahakama ya juu ya Niger imeondoa kinga ya kutoshtakiwa rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Bazoum karibu mwaka mmoja tangu alipoondolewa madarakani na kundi la kijeshi. Hatua hiyo sasa itafungua njia kwa utawala wa kijeshi kumshtaki kwa shutuma za uhaini. Rais huyo pamoja na familia yake wamekuwa kwenye kizuizi cha nyumbani tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani mwaka jana. Kabla ya Bazoum kuondolewa madarakani kwa nguvu, Niger ilikuwa ni mshirika wa mwisho wa usalama wa magharibi katika Sahel, eneo kubwa la kusini mwa jangwa la Sahara ambalo limekuwa ni kiini cha ghasia zenye msimamo mkali. Lakini utawala wa kijeshi uliamuru kuondolewa kwa majeshi ya magharibi kutoka nchini humo na kuligeukia kundi la mamluki la Wagner la Russia kwa msaada wa usalama. Wanajeshi wa Marekani wanatarajiwa Kuondoka nchini humo ifikapo kati ya Septemba, Pentagon imesema mapema mwezi huu. Wakili wa rais huyo amesema kwamba amekosoa uamuzi huo kuwa ni dhihaka kwa utawala wa sheria nchini Niger. Kundi la Human Rights Watch limesema kuwa mawakili wa Bazoum wameshindwa kuwasiliana naye tangu Oktoba mwaka jana na kwamba wamenyimwa nafasi ya kuona stakabadhi za kesi yake. Na kule Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Thoko Didiza amechaguliwa kuwa spika wa bunge la Afrika Kusini. Kama nchi pamoja na taifa lenye demokrasia, tunayo fursa ya kutoa maoni yetu, na ndiyo maana inatubidi kuchagua na kushiriki mchakato huo, lakini haimaanishi kwamba wale ambao wanaweza kuwa wamepiga kura tofauti hawaungi mkono kazi ya taasisi, alisema katika hotuba yake ya kwanza bungeni. Jukumu la spika ni kuhakikisha kwamba tunaendesha mijadala ndani ya kanuni kwa njia ambayo ni ya haki, na ninajitolea kwamba nitafanya hivyo, na pia najitolea kuwa nitashirikiana na pande zote kufanya biashara kwa njia inayoonyesha matakwa ya watu. Didiza aliwahi kuwa waziri wa kilimo na mabadiliko ya ardhi. Alifanya kazi katika serikali ya Nelson Mandela na ameshiriki katika nyadhifa za uwaziri katika miaka 30 tangu wakati huo. Na tukiwa hapo hapo Afrika Kusini, tunaambiwa mpenzi mtazamaji kwamba wakati wa upigaji kura wa uspika umekamilika. Nakwambia umoja wa wale ambao wameapishwa kwa mara ya kwanza ni Cleo Masupi ambaye katika umri wa miaka 20 ndiye mbunge mdogo zaidi ya wabunge. Hapo awali mbunge huyo katika muungano wa Profico yani PA alitembea pamoja na kiongozi wa chama chake cha MK alipokuwa akila kiapo pamoja na wabunge wengine wanne. Anasema mara baada ya kuapishwa kwa spika na naibu spika kukamilika, anakwambia hatashiriki katika uchaguzi wa urais ajaye. Huyo ndiye atakuwa ni Cyril Ramaphosa baada ya makubaliano ya serikali ya umoja wa kitaifa ambao PA pia inaunga mkono. Na pia wakati huo huo tunaambiwa Cyril Ramaphosa na yeye ameapishwa kama mbunge. Leo hii wabunge wote wapya wa Afrika Kusini wameapishwa. Anasema kuna 400 kati yao, lakini wale wa chama cha MK cha rais wa zamani Jacob Zuma cha tatu kwa ukubwa bungeni hawapo kwa vile wanapinga matokeo ya uchaguzi. Wabunge hao wapya sasa wameapishwa na miongoni mwao ni Cyril Ramaphosa. Anatumai kuwa wabunge wengine watamchagua kwa muhula wa pili kama rais hivi karibuni, na kufikia wakati huo anakuambia ataacha kuwa mbunge, lakini bunge lazima kwanza limchague spika na naibu spika. Huyo ndiye atakuwa ni Cyril Ramaphosa baada ya makubaliano ya serikali ya umoja wa kitaifa ambao PA pia inaunga mkono. Na pia wakati huo huo tunaambiwa Cyril Ramaphosa na yeye ameapishwa kama mbunge. Leo hii wabunge wote wapya wa Afrika Kusini wameapishwa. Anasema kuna 400 kati yao, lakini wale wa chama cha MK cha rais wa zamani Jacob Zuma cha tatu kwa ukubwa bungeni hawapo kwa vile wanapinga matokeo ya uchaguzi. Wabunge hao wapya sasa wameapishwa na miongoni mwao ni Cyril Ramaphosa. Anatumai kuwa wabunge wengine watamchagua kwa muhula wa pili kama rais hivi karibuni, na kufikia wakati huo anakuambia ataacha kuwa mbunge, lakini bunge lazima kwanza limchague spika na naibu spika.